Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuja mbele zako muda huu tukikushukuru Jehova kwa neno lako takatifu, ambalo neno lako ndilo kweli, ndilo uzima, ndilo taa katika maisha yetu. Tunasema asante e Bwana wetu Yesu Kristo, tunakurudishia utukufu, heshima, nguvu na mamlaka, vyote ni vyako Jehova. Tunazidi Mungu kukupa shukrani, kukurudishia utukufu na kushukuru kwa zawadi neno lako takatifu ambalo unazidi kuliachia katika maisha yetu kila siku. Tukizidi kuomba toba, tukizidi kuomba rehema na msamaha kwa makosa mbalimbali tuliyotenda siku ya leo na siku zote katika maisha yetu. Tunakuomba uturehemu na utusamehe Jehova. Wapendwa katika Bwana, tumshukuru Bwana wetu Yesu Kristo kwa neno lake takatifu ambalo anazidi kuliachilia katika maisha yetu kila siku na kila wakati. Tumshukuru kwa neno hili ambalo Roho Mtakatifu amesema nasi kwa habari ya kujua misingi au kujua imani yetu kwa Yesu Kristo au imani yetu ya Kikristo imetokana na nini. Imani yetu ya Kikristo imetokana na mambo matatu ambayo tutayangalia moja baada ya jingine kadiri Roho Mtakatifu atakavyotufunulia. Jambo la kwanza katika imani yetu ya Kikristo ni neno kufanyika mwili. Tukitazama kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Tunaona kabisa hapo mwanzo kulikuwa neno, na yule neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Basi neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Tukitazama kitabu kingine cha Yohana, cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23, neno lasema ya kuwa tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Neno hili tunalipata pia katika kile kitabu cha Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Neno hili hili linasema kwamba hii ndiyo ishara ambayo Bwana atawapa, naye bikira atachukua mimba, atamzaa mtoto, watamuita Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Tukiona haya maandiko matakatifu, Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23, tunaona ya kuwa swala la wokovu alikuanza muda ambao Yesu alikuja duniani akafanyika mwili akawa kama sisi, akawa binadamu. Swala la wokovu lilikuwa tayari limekwisha fanyika kitambo, hata kabla Yesu hajaja duniani, tayari lilikuwa limeshakamilika. Tukisoma Yohana mstari wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 14, neno la Mungu linasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Ukiangalia sehemu ya kwanza inasema ya kuwa naye neno alifanyika mwili. Ina maana ya kuwa neno ambaye ndiye Mungu alifanyika mwili akawa kama sisi. Kwa maana hiyo wokovu wetu au imani yetu ya Kikristo haikuanza au haikudhihirika Yesu alipokuja duniani akachukua mwili akawa kama sisi, ila wokovu wetu umeanza miaka mingi elfu na maelfu iliyopita. Kwa maana hiyo Basi tujue ya kuwa Mungu ni neno, na akashuka duniani akawa na mwili kama binadamu ili akae ndani yetu. Hivyo tukimkaribisha Bwana wetu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ataondoa tamaa, ataondoa mawazo, ataondoa tabia zote za kimwili, na hakika tutafanana na yeye. Ndio maana Yesu Kristo anasema, yeyote anayekuwa ndani yangu nami nitakuwa ndani yake. Kwa hiyo tukiwa ndani ya Yesu Kristo tunakuwa watu wapya, tunakuwa viumbe vipya, tunasulubisha mawazo yetu, tunasulubisha tamaa zetu, tunasulubisha matendo yetu ya kimwili, tunakuwa wapya katika Kristo Bwana wetu. Basi tumwombe Mungu atujalie neema ya kujua zawadi hii kubwa ya wokovu, zawadi hii kubwa ya Mungu kujidhihirisha katika maisha yetu. Mungu mwenyewe akashuka, akachukua mwili, akakaa ndani yetu, kati yetu, ili basi tunapomkaribisha aweze kufanyika utukufu katika maisha yetu. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neno lako takatifu. Tunakurudishia utukufu, tunakurudishia heshima, mamlaka, vyote ni vyako Jehova. Tukikushukuru kwa zawadi ya pekee, kwa kuwa Mungu ulifanyika mwili ukawa mwanadamu kama sisi, ili Mungu tuweze kubatilisha matendo, mawazo, mambo yote ya mwili. Mfalme, tunakuomba nguvu yako ya Roho Mtakatifu iweze kuenenda nasi, ili Mungu unavyokaa ndani yetu tuweze Yesu kubatilisha mambo yote ya dunia hii, tamaa zote, mawazo yote mabaya, matendo yote mabaya tuweze kubatilisha Mfalme.